Naam, marhaba, karibu kwenye taarifa zetu. Changamoto zinazokumba kampuni ya sukari ya Mumias mapema hii leo zimechukua mwelekeo mpya baada ya wakulima wa miwa kuandamana hadi kwenye makao makuu ya kampuni hiyo wakitaka maafisa wake wakuu kufutwa kazi. Wakulima hao wamedai kwamba maafisa hao wakuu kwa sasa ndio wamehusika katika ubadhirifu unaotishia kuisambaratisha kiwanda hicho. Kwenye vurugu hizo, wakulima hao waliteketeza miwa kwenye kampuni hiyo. Robert Wanyonyi amekuwa akifuatilia kisa hicho na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndiyo hali iliyokikumba kiwanda cha sukari cha Mumias. Maelfu ya wakulima wakiandamana kuitisha malimbikizi ya malipo yao ya miwa, uwajibikaji na vilevile hatua kuchukuliwa dhidi ya wale wanaodaiwa kukipora kiwanda.
Serikali ianze kufikiria uchunguzi ufanywe mashinani ili wakulima watoe documents zao, watoe records zao ambapo walikuwa wanapata faida.
Wakulima hao ambao hatua yao kuandamana huenda iliwapata wakuu wa vyombo vya usalama kwa ghafla, walijaribu mara tatu kuingia kwa nguvu kiwandani wakitaka kuwafurusha wasimamizi, lakini polisi nao wakaitikia kwa njia wanayoijua zaidi. Hata hivyo, waandamanaji walifaulu hatimaye, yamkini kwa sababu ya wingi wao, na mara moja kuanza kuteketeza miwa ya kiwanda hicho. Huku hayo yakijiri, kuviziana kulizidi kushuhudiwa kati ya maafisa wa usalama na wakulima hawa, huku wengi wakifunga barabara kuu ya kutoka Mumias kuelekea Kakamega. Vizuizi viliwekwa kuingia na kutoka ndani ya kiwanda, huku wakulima wakitishia kuingia kwa lazima ili kudai malipo yao.
Wakati huu hakuna mbolea, utapanda miwa bure, lakini wakati ule Dr. Kidero alipokuweko tulikuwa tunapatiwa mbolea, mtu unaweka kwa miwa, miwa inafanya mzuri, wakati wa kukata unapata pesa zako sawa sawa.
Baada ya kushindwa, wakulima hao waliandamana kuelekea barabara kuu ya Bungoma, huku wakifuatwa kwa karibu na kikosi cha walinda usalama kilichoimarishwa kuzuia uharibifu zaidi.
Kitu yenye utapata huko ni marungu, unatandikwa huko marungu, ati umeenda kudai pesa na unatandikwa marungu ati Kidero alikula pesa. Na Kidero wakati alikuwa, sisi hatukuwa tunapata shida yoyote kuhusiana na malipo.
Kwa mtazamo wa wakulima hawa, huenda ripoti iliyotolewa hivi majuzi na kufichua ubadhirifu wa fedha katika Mumias imetiwa chumvi na wasimamizi wa sasa, wakinuia kuwaokoa washukiwa halisi wa sakata ambayo imelemaza Mumias.
Ye amekaa hapo kwa muda mchache, manufaa yenye sisi tumeona ni yeye kufuta watu, kampuni yetu kuparara, yeye kutolipa pesa. Sisi tunatengeneza miwa, wanakata miwa na inaenda, hatupati pesa.
Ni matatizo ambayo yamezidi kukikumba kiwanda hiki cha sukari. Na licha ya wasimamizi wa sasa kusema kwamba wameweka mikakati kukwamua mambo katika kiwanda, wakulima wameanza kupinga hatua hizo, huku wakisema kwamba lao ni kupokea malipo yao kwa muda. Je, ni nani wa kulaumiwa kwa zogo hili? Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kiwanda cha Mumias, kaunti ya Kakamega.